Biblia lafaa kwa mafundisho na ni pumzi, lina pumzi na lina uhai kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo sasa ukiona mahali upaelewi, ni afadhali ukamwomba Mungu akusaidie ili ufumbulie hilo fumbo ambalo umekuwa unashindwa kulifumbua. Soma, lakini usisome tu, omba Mungu hapo mahali, Baba, sijaelewa, sijui, nisaidie. Yeye ndiye msaada wa kweli, atakusaidia. Hiyo ndio maana ya Biblia. Biblia hatusomi kama gazeti, Biblia hatusomi kama historia. Biblia tunaisoma ili tutoe mahali tulipo. Kila mahali ulipo katika Biblia una sehemu yako ya kukutoa, una neno lako la kukutoa kutoka hapo uliposema fire. Sema fire. Katika hatari na majanga, kwa sababu namuelewa namna alivyonipigania, namna alivyonitetea. Sijajua wewe una furaha gani unapokuwepo ndani ya nyumba yake. Unafurahia lipi? Au ndio kwanza unalala? Au ndio kwanza unalala usingizi? Mwambie amka wewe ulalae, amka wewe ulalae katika usingizi wako. Changamka, Bwana anakupeleka kwenye part 2 yako. Bwana anakupeleka, Yesu anakupeleka kwenye hatua yako. Yesu anakupeleka. Na wewe unayenitizama katika televisheni, na wewe unayenitizama katika YouTube, amka hapo ulipo, mwangalie Yesu Kristo, mtizame Yesu aliye hai, mwangalie yeye aliyewambwa msalabani kwa ajili yangu na yako. Huyo peke yake tumeweka tumaini kwake ya uzima. Ni neno la Kristo ambalo ninakuambia kwalo mchana wa leo, ili kusaidia hapo, ili kukukotoe, ili kupeleke mbele. Ulichohitaji ni neno la Bwana kwenye biashara yako. Ulichohitaji ni neno la Kristo kwenye kazi yako, kwenye afya yako, kwenye huduma yako. Ulihitaji neno la Bwana, kwa sababu neno la Bwana, Mungu alisema mwanzoni, hilo neno litakuwa ni adimu, halitapatikana. Maana neno la Mungu ndio dhahabu, ndio almasi. Unapotingwa, unapotindikiwa, unalihitaji neno litakalokusaidia, litakalokupeleka mbele, litakalokufariji, litakalokutia moyo, litakalokuwezesha. Mshangilie Mungu, haleluya. Neno linaumba. Mimi nakwambia hivi, neno langu, neno la Mungu linaumba. Mimi nakwambia hivi, mimi si masikini. Usiniangalie nilivyo leo, kwa sababu nilivyo leo sikuwaga kama nilivyo leo. Ungeniangalia miaka 12 iliyopita hapo nyuma, miaka 20 iliyopita hapo nyuma, sikuwa kama nilivyo leo. Kwa hiyo leo imani yangu imeongezeka. Miaka mitatu miwili ijayo sitakuwa kama nilivyo leo. Leo ninaiona niko kwenye part 1 yangu ya maisha yangu, ila mbele yangu naiona Kanani, naiona Kanani iliyo na magari, naiona Kanani iliyo na viwanja, naiona Kanani iliyo na biashara, naiona Kanani iliyo na kampuni, naiona Kanani yangu iliyo na kila kitu, iliyo shehena. Naiona Kanani yako, naiona Kanani yako, naiona Kanani yako, naiona Kanani yako. Ingawaje leo kuna Wafilisti wamesimamisha panga zao, wamenoa panga zao, hizo panga zao watazishusha wao wenyewe, watazishusha ili wewe upite. Wewe ni uzao wa kifalme, wewe ni uzao wa kifalme. Unatokea hapo, unatakiwa kutawala, unatakiwa kununua gari mpya. Naiona gari yako mpya, nyumba yako mpya, biashara yako utakayoanzisha iko kwa jina la Yesu mbele. Huduma yako iko mbele kwa jina la Yesu. Kazi yako iko mbele. Usitaje kufa kufa, maana adui zako ndicho wanachotaka wewe useme. Wanataka waone umekufa, wanataka waone umeharibikiwa, wanataka waone kazi zako haziendi, wanataka waone wachawi wako wewe umelegea, wewe umejagajara. Hajagajari mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Raha jipe mwenyewe. Ya, moyoni unajua sina hela, Ila jionyeshe kwamba unazo. Si kama unanielewa? Unaumwa, jionyesha uumwi. Unajikaza. Unajikaza, maana ndicho wachawi wanachotaka. Waone wamekuloga usiku, waone asubuhi umeamka umejagajala mashavu. Si kama unanielewa? Sasa hata kama umejagajala, unajua pa nimejagajala hapa, ila unajikaza tu. Wanakuambia vipi habari? Ah, safi, safi, safi. Maana wanakuja kutesti zali walichokifanya, je, kimejibiwa? Maombi yao yamejibiwa? Uambie niko poa, niko vizuri tu. Hey, miguu vipi? Niko sawa tu. Si wao wanajua kwamba wamekuja kutonesha. Wanajua wamekuja kufinya, wamekuja kuminya. Si kama unanielewa wewe? Unaleta huzuni. Dunia hii ina mtu inamtaka eti apande awe pale. No, hamna. Hamna. Anza kujifanyisha kwamba unaweza hata kama huwezi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Biblia ndipo inaposema jionyesheni kuwa mumekubaliwa na nani? Na Mungu. Jionyesheni, jionyesheni. Usiwaonyeshe wewe ni dhaifu, usijionyeshe wewe ni mgonjwa, usijionyeshe wewe umeshindwa. Jionyeshe umeshinda vita ile. Jionyeshe Bwana amekushindia. Jionyeshe Bwana amekusaidia. Jionyeshe Bwana yuko pamoja na wewe. Usiwaonyeshe adui zako udhaifu wako na shida yako, usiwaonyeshe. Na hata kama umeota kwenye ndoto, unatakiwa uwashabikie asubuhi. Mimi kama ni mtu wa Mungu najijua hapo kwamba kumbe mimi nilichaguliwa na Mungu. Kwa nini huyu anakuja anapambana na mimi? Alafu kila akipambana na mimi namshinda, namchana midomo, namvunja miguu, namtoboa utumbo, nammaliza kabisa. Sasa mimi ni wa Mungu, yeye ni wa shetani. Na ndio maana anatafuta kunidhoofisha au kunitafuta tafuta. Kama navyomshinda rohoni, na ndivyo nilivyomshindi huku mwilini. Shinda vita rohoni kwa jina la Yesu. Shinda vita hiyo kwa jina la Yesu. Shinda hiyo vita. Shinda hiyo vita. Na kufungua na kupa akili. Na Mungu anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, naye Mungu alikuwa neno. Na kwa huyo neno hakikuwezekana kufanyika chochote kilichokuwa kinatakiwa nini kufanyika. Nani anaamini neno linaumba? Nani anaamini neno linaumba? Nani anaamini maneno yanaumba? Kwa hivyo Yesu amekutoa mtaani kwenu. Yesu amekutoa nyumbani kwenu. Yale maneno yaliyoumba ya uharibifu, yakajenga uharibifu, yakaumba uharibifu ndani yako. Na mimi leo Bwana ameniweka juu yako ili kwa maneno yale yale na mimi niumbe uzima, niumbe baraka, niumbe uponyaji, niumbe utajiri, niumbe kupona, niumbe kufanikiwa, niumbe kwa kusema. Hapo mwanzo Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura. Mungu anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Anasema kwa Mungu kile unachokiona kimefanyika kilifanywa kwa neno la Mungu. Sio unakaa tu hapa, hii ndoa ngumu kila saa, alafu wewe ni mcha Mungu. Hii ndoa ngumu, haya maisha magumu, toka sawa, achana mambo hayo. Anza shika mwenzako, mwambie anza kuumba. Anza, mimi ni mgonjwa, mgonjwa wa miguu. Anza, anza, anza kuumba. Anza kuumba. Anza kuumba. Anza kuumba kwa neno. Anza kuumba kwa kusema imeandikwa. Anza kuumba kwa kusema imeandikwa. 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 Sitakufa. Imeandikwa. Sitalogwa. Imeandikwa. Sitakuwa maskini. Imeandikwa. Anza kuumba. Kuoa. Ndio, mwingine anataka kuolewa. Andika. Andika. Andika pale, fanya sharp. Jamani, na wewe dada ulioko hapo usiogope.
Bwana atakuleta. Mbona naona vijana wengine hata siwajui sasa hivi wanakuja wengi tu hapa. Utapata.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, unipe hitaji langu kabla ya siku 21 hazijafika. Kuanzia leo, kuanzia leo naiandika hii tarehe ndani ya moyo wangu, naiandika hii tarehe ndani ya moyo wangu, naiandika hii tarehe kwenye notebook, tarehe ya leo, kabla ya tarehe 20 zingine na moja hazijafika, niwe nimepata hitaji nililokuomba, hitaji nililokuomba.
Hiyo ndio maana ya kujaga kanisani.
Sema amen.
Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Usihuzunike, acha nikuvushe leo, acha nikupeleke kwenye part 2 yako, acha nikuvushe mwanangu. Oh, part 1 yako, wewe ni mwembamba katika mambo yako, wewe mambo yako ni membamba, hakuna nene hata moja. Hiyo ni part 1 yako. Waganga wa kienyeji walisaka nyota yako, ni part 1 yako. Oh, wachawi walisaka nyota yako, hiyo ni part 1 yako. Lakini siku zinakuja na tarehe inakuja na wakati unakuja, wewe ni sawa na mbegu, ikipandwa lazima ioze, ikioza ni lazima inuke. Uko kwenye process, uko kwenye process. Inapooza mbegu ni lazima inuke. Kinachofuata pale, ile sio perfume, ile lazima inzi waje, ni lazima inzi waje, ni lazima wabaya waje. Ni wakati wako leo nakueleza hivi, hapo upo kutoka, unatoka hapo unakwenda mahali pengine. Nina hamu, nina hamu na part 2 yangu, nina hamu na part 2 yangu. Part 2 yako inakuja. Inakuja part 2 yako. Imejaa shehena za ndoa, imejaa shehena za baraka, imejaa shehena za kicheko, imejaa shehena
Ombea no kupokea mswada wowote wa kupitisha mambo
ya ushoga upite. Tumekataa kanisa la Yesu na tumeomba na ninalaani jambo hilo lisitokee kwa jina la Yesu Kristo.
Msiwalee watoto wa kiume, watoto wa kiume walee kama wanaume, ngangali ngangali hivi. Sio unalea mtoto wa kiume hii fyoko fyoko, toka hapa, toka. Mtoto wa kiume awe kama
mwanaume, mwanamke awe mwanamke.
Wakaka watoa nani?
Toka zako ndo ukipepo. Huo ni ukishetani na ni tabia ya kishetani, na ninailani kwa jina la Yesu aliye hai. Ninaapa haitatokea Tanzania. Hata kama imetokea, ninaifukuza irudi kama ilivyorudi corona.
Unaona kuna mtu anatulia tu haitikii. Unataka mambo yaje? Tusiposema moja maneno, Mungu anaongea hapa sasa hivi. Yaani Mungu anaongea kupitia kinywa cha mtumishi wako.
Mungu anaongea.